Assalamu alaikum.
Okay, sawa. Tunakwenda kushuhudia muda si mrefu mtanange mkali.
Kwanza napenda kuwapongeza sana
Msamadi tunawafahamu vizuri sana, tunafahamu timu ya Msamadi, lakini muda si mrefu tutakuletea lineup ya timu ya Msamadi, lakini vile vile lineup ya timu ya Uzunguni.
kwa hatua ambayo mwenyewe mmefika. Tulikuwa tunawasiliana na watu wachache, sio watu wa ndogo, si ndio eh?
Lakini pale Uzunguni tayari na jezi namba 8 John Pengo Bili tayari amekwisha kuvalia jezi ya nyumbani ambayo huyu bwana tukizungumzia uwanja huu anaufahamu vizuri sana na ni uwanja ambao amekwisha kuufanyia mazoezi.
Na mimi kama diwani wa kata ya Masama Kusini, si ndio? Nilifarijika sana kusikia kwamba Msamadi ambayo inatoka kwenye kata yangu mmeingia fainali.
Lakini Diego jezi namba 9 Ozil tunamuona tayari naye amekwisha kuvalia jezi kuhakikisha kwamba uwanja huu siku leo timu labda tukiona warm up ambao wanafanya wachezaji wote mazoezi ambayo wameweza kuendelea, lakini bado tunajua umuhimu wa mwizi bado kupata majina yao, tukija kuwaambia watazamaji ambao wanaotazama mtanange huu punde kwamba mwamuzi atakuwa mwamuzi kati ni nani,
Si mmeelewa? Kwa hiyo najua tumepaniwa sana, na kama mnavyojua na mimi ni mtundu kidogo, kwa hiyo najua watu waliopindia njia, lakini tumefanya juhudi sana kuwaleta marefari na malaizman wa kiwango cha juu. Kwa hiyo mimi ninachowataka moyo, ninachowaomba mshambulie zaidi.
mwamuzi pembeni atakuwa ni nani, jinsi ambavyo unajua Msamadi, lakini kwa jinsi ambavyo unawajua Uzunguni, labda kuna kitu ambacho unakiona siku ya leo katika uwanja huu.
Sawa? Mimi ninachoomba ni kwamba mshangilie zaidi, hii mechi ni ya kwetu. Na mimi sijawahi kufika Zanzibar wazee. Kwa hiyo mimi nawategemea nyie kunifikisha Zanzibar.
Binafsi bwana Kisheti, mimi ni kwamba dakika
Na nadhani mlipata huko barua ambazo hizo barua zinaelekeza kwamba mimi ni mdhamini.
90 zikishindwa kuongea, basi dakika 20 zitasema, nazo zikishindwa kusema, basi penalti zitasema.
Kwa hiyo naombeni msiniangushe.
Penalti nazo zikishindwa kusema, basi hata shilingi ikiwa na maana kwamba lazima viwanja vya Uzunguni siku ya leo vimlete mshindi wa Ramadhani Cup.
Chezeni, lakini ushambuliaji, yani pale kwenye forward. Captain, nilikuambia katika forward pale, peleka forward wengi. Tumalize mapema. Kwa sababu ujanja wao hawa nyie wanawajua.
Tunaona pale homework inaendelea pale Uzunguni na zaidi pale Msamadi FC wanaendelea kutetea yale mazuri ya kufanyia kazi kutoka mwalimu wao, lakini tuseme yote na yote, mshindi lazima
Sio umeelewa? Wanawajua. Kwa hiyo mimi wamenihesabia tumkabe huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo wewe wachanganye. Kaba pale mbele tumalize ile game mapema. Tuweke basi tuchukue ushindi wetu. Hata mnipeleke na mimi Zanzibar, si ndio?
Labda kwa kuzungumza, tumekuwa tukiona Ramadhani Cup ikiwa imesimama kwa muda mrefu, na leo hii tunaona tena Ramadhani Cup ikiwa imerejea kwa mara nyingine tena.
Nimeacha kila kitu leo nikasema nitashiriki na nyie. Sawa eh? Kama captain una lolote ya kusema karibu. Karibu hapa.
Labda tunaweza kuzungumzia michezo kwa wilaya ya Hai, labda matumaini kwa wananchi pamoja na mpenzi wa burudani, labda tunaweza kuzungumza vipi kwa jinsi ambavyo kwa kipindi kirefu
Kwa wachezaji, hii ni mechi ya fainali jamani, si ndio? Kama kiongozi anavyosema, tuheshimishe kata
Kata yetu ya Masama
ambacho
yetu ya
Kusini.
mashindano yameweza kuweza kukaa kimya, lakini kwa sasa tunaona morali ya mashabiki, lakini vile vile wachezaji wakiwa wanaonyesha furaha kwa jinsi ambavyo wameweza kupata.
Masama Kusini, si ndio? Wachezaji wote waliopata chansi jaribuni kuonyesha tucheze kwa juhudi kama tulivyocheza toka mwanzo, si ndio? Leo ndo mwisho, tupambane kwa jasho la damu tupate ushindi.
Labda tunaweza tukazungumza vipi kwa mashindano haya?
Mimi sina mengi, namshukuru kiongozi Cedric kwa sapoti yake mpaka hapa tulipofikia.
Mimi naweza nikasema kwamba michezo ni afya. Michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni burudani.
Kwa hiyo leo tusimwangushe, tupambane.
Kwa hivyo kwa kurudishiwa kwa juhudi ambazo zinaendelea, mimi nafikiri ni hari mpya ambayo inaenda kuijenga hapa wilaya Hai, na kupitia wilaya Hai pengine wilaya zingine zitaamsha hari hii na kuwahusisha zaidi vijana katika michezo.
Asante wazee. Hakuna kukata tamaa, najua kutakuwa na figisu nyingi, si ndio eh? Wakubwa, kutakuwa na figisu nyingi, naomba msishikwe na hasira. Sawa? Yaani tutafanyiwa figisu zote leo, buti sijui nini ili kadi ipatikane.
Tupate maelekezo na balozi pale kwa
Lakini naomba kusiwe na husda, sawa eh? Tunaweza kusamehe ili tuweze kuendelea. Mimi nawatakia kila laheri na najua ushindi ni wa Masama Kusini.
kwa kile ambacho.
Au sio? Msamadi oye!